TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bado tunaendelea na kipindi chetu Asubuhi Njema, tukiwa tulizungumzia mwanzo aya ya kwanza iliyoteremshiwa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alaihi, Iqra. Kwa hivyo asubuhi yetu yote lazima ianzie na kusoma. Iqra bismi rabbik ni amri aliyepewa Mtume salawatullahi wasalamu alaihi, na amri hii itabaki ila qiyami saa, kwamba Muislamu yoyote atakayekuwa Muislamu wa kisawasawa ni yule atakayefungamana na iqra bismi rabbik, soma kwa jina la Mola wako. Chochote unachokisoma kifungamanishe na Allah subhanahu wa ta'ala, Ar-Rabb Al-Khaliq, aliyeumba, Ar-Raziq, anayekupa riziki, Al-Ma'budu bilhaq, anayestahikiwa kuabudiwa kwa haki. Sasa tukiwa ni watu tuna tabia ya kuhuisha hii fikra ya kusoma, ni lazima tuangalie katika kutwa yetu twasoma mara ngapi na twasoma nini na twasoma kwa mwelekeo gani. Binadamu ambaye anasoma huwa anapanua fikra yake na mawazo yake, hasa akifungamanisha kusoma kwake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba hiki ninachokisoma nitaweza kumtumikia aliyeniumba kiasi gani? Hiki ninachokisoma kitanikurubisha kiasi gani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hiki ninachokisoma kitanihifadhi kiasi gani na mabaya yaliyozidi katika jamii. Kwa hivyo wewe unaposoma chochote unachotaka kukisoma, kisome kwa mtizamo wa lengo la kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Chochote unachokisoma. Je, kila ninachokisoma kinaweza kuwa katika mwelekeo huo? Naam, kila unachokisoma kinaweza kuwa na mwelekeo wa lengo hili la kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pindi unaposoma ukaangalia ni vipi utaweza kuitumikia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni vipi utamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni vipi utatumia ile taaluma yako katika kufikisha ile risala ya Mwenyezi Mungu ambayo ni risala ya kumwabudu yeye peke yake. Asubuhi yako itakuwa ni asubuhi njema ikiwa utaamka na mawazo ya kusoma. Na hii haina umri, hakuna umri katika kusoma. Lakini iqra bismi rabbik imechukuliwa na watu wengine wakaitendea kazi, sisi tukaipuza, hatukuipa haki yake. Ni muhimu sana kwetu sisi kuhuisha iqra bismi rabbik, soma kwa jina la Mola wako aliyekuumba. Tukisoma kwa jina la Mola aliyetuumba, kila tunalolifanya tutalifanya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe asubuhi njema, asubuhi ya kusoma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumshukuru Jalia Ilahi Mola Rabbana kuweza kutuletea TV yetu ya Sunna. Sasa tunajivunia kwa marefu na mapana, sasa tunajivunia kwa marefu na mapana.